Bwana Yesu asifiwe, watazamaji wa mtandao wa This Way Ministry. Kwa sasa nawakaribisha tena tuendapo kujifundisha leseni inayohusiana na amri za Mungu. Tutaweza kuangalia amri moja ambayo katika hizo amri 10 ndiyo amri ambayo imeshikilia alama ya Mungu, na hiyo amri Setani ndio ako na shinda nayo sana, kwa maana maandiko yako wazi jinsi ilivyo Mungu mwenyewe alivyoanzisha wakati alipoumba mbingu na nchi, muda wa siku 6 vile aliweza kukamilisha kazi yake na akaweza kutenga siku ya saba ili iweze kuwa ni siku ya kupumzika. Kwa sasa tutaweza kuomba ili tuweze kuendelea. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele zote. Na wakabidhi hata wale ambao watakaofuatilia video hii, fundisho hili, wasinde kuelimika, wasinde kuandalika, ili sote tuweze kujiandaa unaporejea mara ya pili tuweze kukulaki. Nena nasi, niendapo kunena naomba nitumie ili niweze kunena sawasawa na kile ambacho umekusudia. Naomba hata wale ambao watakaofuatilia wabariki kupitia neno hili, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Kwa sasa tutaweza kujifundisha mambo kuhusiana na amri ya nne, na kwa sababu Shetani ako na vita na wale ambao wanaosishika amri za Mungu. Kitabu ambacho tutaweza kuanzia nazo ni kitabu cha Ufunuo 12 aya ni ile ya 17. Kitabu ni kile cha Ufunuo 12 mstari ni ule wa 17. Neno la Mungu linasema, joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wasao wake waliosalia, wasisikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Hapa tunaona Setani kile alicho vita kona vita nacho ni wale ambao wanasisika amri za Mungu. Na kwa sababu Setani hatakuja mwenyewe kufunga jambo hili, kama vile unaona katika Mathayo 2 wakati alipomtafuta Yesu, kwa maana alijua kuna mfalme ambaye amesaliwa, kutafuta mbinu ya kumuua, hakuja yeye pekee, bali aliweza kutumia mamlaka ya nchi ambayo ni mamlaka ya Kirumi ili yaweza kuwamwangamiza yule mtoto, lakini Mungu aliweza kumuhifadhi. Hivyo hivyo wale ambao wanaosisika amri za Mungu, Setani hatakuja kupambana, Setani hayakuja kupambana nao yeye mwenyewe, bali anatumia ufalme ama anatumia utawala. Na utawala, kuna utawala ambao uliweza kutabiriwa na Danieli katika Danieli 7 aya ya 25 utaweza kubadili amri za Mungu. Ningeomba tuweze kuenda hicho kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli 7 aya ile ya 17, ile ya aya ya 23. Kitabu cha Danieli 7 aya ya 25, samahani. Inasema hivi: naye atanena maneno kinyume chake aliye juu, naye atadhoofisha watakatifu wake aliye juu, naye atasimu kubadili majira na sheria, nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati na nyakati mbili na nusu wakati. Hapa tunaona utawala, kuna utawala ambao unaweza kuinuka katika kuna ufalme ambao unainuka katika utawala wa Kirumi, na huu utawala unafananishwa na pembe mdogo.
Na pembe huyu mdogo tunaona katika mstari wa 25 ako kinyume chake aliye juu. Aliye juu ni Mungu, na hii pembe mdogo ama huu utawala uko kinyume na Mungu. Na kwa sababu ukiwa kinyume na Mungu, tunaona jukumu ambalo huu utawala ukiwa kinyume na Mungu unafanya, unabadili amri za Mungu na unaasimu kubadili majira na sheria. Wanabadili nyakati na pia wanabadili sheria. Sasa kile ambacho tunaenda kuangalia ni sheria ya Mungu, kwa sababu sheria ya Mungu, baada ya watu kukataa sheria ya Mungu na kuiasi, yani kuiasi na kuibadilisha, hivyo ndivyo inayofanya dunia laana iendelee kuila dunia. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Isaya 24 haya ni ile ya 4. Tunaona dunia laana inaendelea kuila dunia hii, na kile ambacho kimesababisha jambo hili ni kwa sababu watu wameweza kuasi amri za Mungu na wameweza kuzibadilisha. Kitabu cha Isaya 24 24 verse 4 inasema, dunia inaomboleza, inasimia, ulimwengu unadhoofika, unasimia, watu wakuu wa dunia wanadhoofika. Hapa tunaona kwamba hata wafalme wa dunia wanadhoofika, yaani wanahangaika kwa mambo ambayo yanayoendelea katika dunia. Mstari wa 5 ina neno la Mungu linazidi kutujulisha kwamba tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamesiasi amri, wamesiasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Hapa tunaona mstari wa 5, tena dunia imetiwa unajisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wamesiasi amri, wamesiasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele. Mstari wa 6 inazidi kusema, ndiyo sababu laana imeila dunia hii, na hao wanaokaa wameonekana kuwa na hatia. Ndivyo sababu watu wanaoikaa dunia wameteketea, watu waliosalia wakawa ni wachache tu. Hapa tunaona kwamba ni kweli dunia inadhoofika na dunia laana inaendelea kuila dunia hii. Mambo ambayo majanga ambayo yanayoendelea katika ulimwengu huu yote yanadhihirisha kwamba dunia hii laana hiyo inatudhihirishia kwamba laana za Mungu zimeweza kuila dunia hii, na tumeweza kuambiwa ni kwamba wamelivunja agano la milele. Sasa tujiulize swali, je, agano la milele ni gani ambalo watu wameweza kulivunja? Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Kutoka 31 mstari wa 16 ili tuweze kuona agano hili la milele watu ambao wameweza kulivunja, tuweze kuona ni agano gani, ili tuweze kutubu na tuweze kurejea, kwa maana hilo ndilo jukumu la ujumbe ambao ninaopeperusha ama ujumbe wa sasa ni watu waweze kutubu na waweze kumgeukia Mungu, kwa maana kama sio hivyo mutaweza kuangamia. Kwa maana hiyo ni kitabu cha Luka 13 aya ya 5 nikinukuu. Yesu anasema mtubu, kwa maana msipotubu mutaweza kuangamia ama kupotea. Hiyo na nukuu tu. Tulikuwa tukienda kitabu cha Kutoka 31 aya ni ile ya 16. Kwa ajili yayo wana wa Israeli wataishika sabato, kuiangalia sana hiyo sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Mstari wa 17, ni ishara kati ya mimi na wana wa Israeli milele. Hapa tukiangalia milele inazidi kusema kwa kuwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi, akastarehe kwa sababu ya akastarehe siku ya saba na kupumzika. Hapa tunaangalia kwamba Kuna agano la milele ambalo watu wamelivunja, ni amri ambayo ni amri ya nne katika zile amri za Mungu. Tumeweza kuambiwa katika mstari wa 10 31:16 tumeweza kuona wana wa Israeli wataweza kuishikilia sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele. Watu wameweza kulivunja, na hivyo wengine wakaendelea hata kufundisha wengine waweze kuendelea kulivunja. Na je, hii sabato ambayo tunaona ni Mungu mwenyewe alipoanzia, kwa maana hapa tumesisitishiwa kwamba Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku 6, akaweza kustarehe katika hii siku ya saba. Na hii siku ya saba inaitwa imepewa majina tofauti tofauti, na maana ya sabato ni pumziko ama kustarehe. Hiyo ndio maana, na hii ni Mungu mwenyewe aliyeanzisha. Na kwa sababu Mungu aliweza kuianzisha, yule muovu ambaye ni Ibilisi ambaye tumeweza kumuona ndio anayepigana na wale ambao wanashika amri ya Mungu, amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Ako na vita na wao, ana vita na wale ambao wanavunja, anajua hao ni wake tu, na ndivyo kwa maana anashambulia wale ambao wanazihifadhi amri za Mungu, na kwa hivyo amri za Mungu zitadumu milele. Na kwa hiyo tutaweza kuangalia mambo machache kuhusiana na hiyo sabato, kwa maana tunaona ndani ya Biblia, ndani ya Qurani tunaona inathibitisha kwamba sabato ni siku ya Jumamosi. Na sabato iliwekwa wakati gani? Iliweza kuwekwa baada ya Mungu wakati alipoumba mbingu na nchi. Na ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Mwanzo 2 aya ya kwanza na aya ya tatu. Kitabu cha Mwanzo 2 aya ya kwanza hadi aya ya tatu inasema, basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaanza kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya saba, akaitakaza, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaanza kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Hapo ndipo tunaona Mungu hii siku ni yeye mwenyewe aliyeiweka baada ya kufanya kazi muda wa siku 6. Na jambo ambalo ninyi mnaofuatilia mtandao wa This Way Ministry, kile ambacho unafaa kujua, Mungu hakuwa amechoka sana kwa sababu ya kupumzika siku ya saba. Mungu hakuwa amechoka, kwa maana kitabu cha Isaya 40 aya ya 28 inasema Mungu achoki wala asinzii. Hakuna kile Mungu anaweza kufanya ili kama Mungu ni kufanya kazi useme Mungu ni alichoka. Hiyo ni sifa ya mwanadamu. Ukisikia yule anayechoka ni mwanadamu, kwa maana maandiko yako wazi kwamba Mungu achoki. Na kwa sababu Mungu achoki, kile alichotufundisha pale alipoweka sabato ama wakati alipoitenga hii siku ya saba, anatufundisha kwamba yeye ni muumbaji. Wakati tunapostarehe siku ya saba, hiyo ni kutujulisha ama hiyo ni kutukumbusha kwamba wakati tunapokusanyika hii siku ya saba, wakati tunapoabudu ama wakati tunapoomba, hii ni kwamba tunaabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Kwa maana Mungu aliumba mbingu na nchi muda wa siku 6, na siku ya saba akaweza kustarehe. Kama tutaweza kukubaliana na neno lake, ni baraka yake itaandamana pamoja nasi. Na ni kwa maana nitaweza kutumia kitabu cha Qurani na kitabu cha Biblia. Tunaona Qurani yenyewe inathibitisha kwamba Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku 6. Ningeomba tuweze kuenda katika Qurani 7 aya ya 54, chapter 7 verse 54. Inathibitisha kwamba Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku 6. Chapter 7 verse 54 inasema, hakika Mola Wenu ni Mwenyezi Mungu aliyeziumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Hapa tunaona kwamba katika Qurani 7 Suratul Araf inathibitisha kwamba hapa Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku sita. Na hivyo ndivyo tukaweza kuangalia ndani ya maandiko matakatifu, tukaweza kuona baada ya Mungu kuumba mbingu na nchi muda wa siku sita, siku ya saba aliweza kustarehe. Nitaweza kunukuu fungu lingine la Qurani likithibitisha kwamba Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku sita. Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha Qurani 11 haya ni ile ya 7. Qurani 11 aya ni ile ya 7, iki kikiwa ni kitabu kingine ambacho tunaona kinathibitisha kwamba siku Mungu aliumba mbingu muda wa siku sita. Na tutaweza kuangalia hii siku ya saba ni gani, kwa maana imeweza kuleta intilafu kwa watu wengi. Hii ambayo hayo tutaweza kuangalia kwa Mungu akiweza kutujalia. Nitaweza kusoma Qurani 11 aya ile ya 7. Na yeye ndiye aliyezifanya mbingu na ardhi katika siku sita. Hapa tunaona kwamba Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi muda wa siku sita, na siku ya saba akaweza kustarehe, akaweza kupumzika na akaweza kutuachia kielelezo. Wakati tunapopumzika siku hiyo, ni kwamba tunapumzika ili tuweze kumkumbuka ama tuweze kumwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Lakini yule mwovu ako na vita na siku hii. Vile tunavyoendelea, Mungu akinijalia, hata sehemu ya pili ama sehemu hii ya kwanza nikifanikiwa kufika, tutaweza kugusia vile alivyokusudia kugeuza sabato, vile alivyogeuza sabato ya Mungu. Na wakati ambapo tunapoelekea itakuwa ni lazima watu wataweza kulazimishwa kwamba waweze kutunza siku ya kwanza ya juma kwa lazima, ikiwa ni sheria ya kiserikali. Lakini utaweza kuona inaitwa National Sunday Law ama Blue Laws. Nitaweza kurundi ndani ya neno Biblia tuweze kuendelea, kwa maana hii siku iko na yani watu wako na masaka wengine kwa sababu wameweza kufundishwa wakaweza kufuata dhana za watu wengine, wakaweza kuachana na kufuata yale watu wanayoyasema. Sasa swali, je, na hii siku ya Sabato ni siku gani? Kwa maana ukweli tumeona Mungu aliweza kuitenga siku hii ambayo ni siku ya saba. Sasa tunajiuliza hii siku ya saba ni siku gani? Kwa maana kwa juma kuna siku saba. Sasa hii siku ya Sabato ni siku gani? Kwa maana wengine wanasema ni siku ya Ijumaa, wengine wanasema ni siku ya Jumamosi, wengine wanasema ni siku ya Jumapili. Sasa siku halisi kulingana na neno na maandiko ni siku gani? Ningeomba tuweze kuingia kitabu ni kile cha kitabu kile cha Luka 23 aya ya 54. Luke chapter 23 verse 54. Luke chapter 23 verse 54. Inasema, na siku hapa ni pale Yesu aliweza kufa. Wakati Yesu aliweza kusulubishwa, tunaambiwa ilikuwa siku ya Ijumaa, na siku hiyo Na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Hapa tukiangalia Luka 23 aya ya 54, hapa tunaona na siku ile ilikuwa siku ya maandalio na sabato ikaanza kuingia. Inaendelea kusema, na wale wanawake waliokuja naye toka Galilaya waliofuata wakaliona kaburi na jinsi mwili wake ulivyowekwa, wakarudi wakafanya tayari manukato na maharamu, na siku ya sabato wakastarehe kama ilivyoamriwa. Hapa ni kwamba tukiweza kuangalia lugha ya Kiingereza, tunaweza kuangalia hiyo siku ya Ijumaa inasema it was Friday and the Sabbath was about to begin. Hapa tunaangalia siku ambayo tunaambiwa ni siku ya maandalio, ni siku ya Ijumaa, na siku ambayo inayofuata siku ya Ijumaa ni Jumamosi. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia ama neno la Mungu. Kwa mujibu wa neno la Mungu ambalo limeweza kukusanywa sehemu tofauti tofauti kulingana na watumishi wake aliotumia, ndiyo ikaweza kukusanywa ikaitwa Biblia. Sasa hiyo neno ambalo linaweza kutufunulia ama linaweza kutujudisha hayo, ningeomba tuweze kuingia ndani ya Qurani kwa mambo machache, kwa maana Qurani yenyewe inathibitisha kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi. Hiyo Biblia tumeweza kutangulia tukaweza kuona ni Jumamosi. Ningeomba niweze kuingia Qurani sura ya 2 aya ya 65. Qurani chapter 2 verse 65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi, basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu. Hapa tunaangalia kwa mujibu wa Qurani 2 aya ya 65 inasema, na kwa yakini mmekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuiheshimu Jumamosi. Hapa Jumamosi kwa mujibu wa kitabu cha Qurani tunaona ni amri ya Mwenyezi Mungu, na ndani ya Biblia tunaona ni amri ya Mwenyezi Mungu na ni amri ya nne. Inasema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Hiyo ni mstari ni kitabu cha Kutoka 20 aya ya 8. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini kando na Mungu kuweza kuagiza watu waweze kuzifuata amri zake, waweze kusisika na waweze kusitunza, yule muovu afurahii, anatafuta mbinu zozote zile ili aweze kukomeza hii Sabato, kwa maana anajua Sabato ndiyo alama ya Mungu. Wakati unaposikia kuna alama ya mnyama na alama ya Mungu, alama ya Mungu kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka 31 aya ya 16 na 17, tunaona Sabato inadhihirisha kwamba ni ishara kwa lugha ishara ni kama kitu cha kuonyesha ama dalili, yani ishara ni yani si dalili, ishara ni chapa, kitu cha kuonyesha. Sasa Sabato ndiyo inayoonyesha kati ya Mungu na watu wake. Hivyo ndivyo alama ya mnyama. Wakati mnaposikia mnyama, wengine wanachanganyikiwa. Mnyama, ukisikia alama ya mnyama ni serikali, kwa mujibu wa kitabu cha Danieli 7 aya ya 20 aya ya 17. Mnyama, ukisikia mnyama, tunaangalia wale wanyama wane wanawakilisha wafalme wane watakaoinuka duniani. Mstari 23 inasisitiza kwamba na huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia. Sasa ukisikia alama ya mnyama unajua ni alama ya serikali. Tutaweza kuona alama ya serikali ya Kirumi ni alama gani? Kwa maana maandiko yako wazi kwamba alama ya Mungu ni siku ya saba. Mungu kujua watu wake atawajua Kulingana na amri ya nne pamoja na amri zingine, kwa maana amri hizi 10 ndipo sabato, ndipo amri ya nne ambayo inadhihirisha kwamba alama ama alama ya Mungu ikidhihirishwa katika amri ya nne. Na amri ya nne kama tutaweza kuitunza, tuweze kuitunza pamoja na zile amri zingine, si amri moja, bali ni amri zote kwa vile ambavyo zimeweza kuamriwa, kwa maana tunayaweza yote katika yeye atutiaye nguvu. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tumeweza kuangalia mambo ya Sabato. Lakini yule mwovu ameweza kujipanga vile ataweza kupigana na wale ambao wanaisika. Nikiweza kunukuu kitabu kinachoitwa Great Controversy ama Pambano Kuu, ukurasa ni ule wa 489, ubeti ni ule wa mwisho. Nitaweza kusoma andiko hili, nasema wale wanaoheshimu Sabato ya Biblia watatumiwa kama maadui wa sheria na taratibu, kama watu ambao wanavunja kanuni za maadili ya jamii, wanaosababisha wa vurugu na uharibifu na waletao hukumu za Mungu duniani. Hapa tunaona muda usio mrefu, wakati siku ya kwanza ya juma, wakati itakapopitishwa na serikali na watu waendelee kulazimishwa ama watu waweze kulazimishwa hii siku ya kwanza ya juma watu waweze kuitunza, ikiwa sheria ya kitaifa ya Jumapili, kwa maana inaitwa National Sunday Law, hiyo ndio itaweza kuwa ndio mstari yule anayetumikia Mungu au yule anayetumikia mnyama. Huo ni muda usio mrefu, na hayo mambo muda usio mrefu yanaenda kupitishwa na yataweza kupitishwa na utawala ambao unaonekana katika Ufunuo 13 aya ya 11, akionekana mnyama mwenye pembe mbili ambaye anatafsiriwa na roho ya unabii ambaye ni utawala wa Marekani. Utawala wa Marekani ndio utaweza kuongoza watu ili waweze kutunza hii siku ya kwanza ya juma kama ikiwa kama sheria ya kiserikali. Na hivyo nikiweza kusoma kitabu nikinukuu andiko katika Pambano Kuu ama Great Controversy, ukurasa ni ule wa 500, ni ule wa 503. Ningeomba niweze kusoma aya hiyo. Samahani, wakati tunapoendelea, nimeweza kupata somo liko katika ukurasa wa 501 kwa kitabu cha Kiswahili ama kwa Kiingereza ni ukurasa wa 604, huenda ni ukurasa wa 500, wa 605. Inasema Sabato itakuwa jaribio kuu la uaminifu, kwa maana ndicho kipengele cha ukweli hasa kinachopiganiwa wakati jaribio la mwisho litakapoletwa kuhusiana na wanadamu, ndipo mstari wa kutofautisha utakapochorwa kati ya wale wanaomtumikia Mungu na wale wasiomtumikia. Wakati utunzaji wa Sabato ya uongo katika kuridhia sheria ya serikali ni kinyume na amri ya nne, itakuwa ni kukubali utii wa mamlaka inayopingana na Mungu. Utunzaji wa Sabato ya kweli katika kutii sheria ya Mungu ni ushahidi na uaminifu kwa Muumbaji. Wakati kundi moja la kukubali ishara ya utii kwa mamlaka za dunia linapokea chapa ya mnyama, kundi lingine linachagua ishara ya utii kwa mamlaka ya mbinguni, limepokea muhuri wa Mungu. Hapa tunaangalia kwamba wakati watu ambao wataweza kutii amri za Mungu watahesabiwa kama ndio wanaleta, watahesabiwa kama maadui, na wakati nao wataweza kusimama, wataweza kupokea alama ya Mungu vile tulivyoona katika kitabu cha Kutoka 31 aya ile ya 16. Kwa sasa tutaweza kukamilishia sehemu ya kwanza hapo na sehemu ya pili Mungu akitujalia tutaweza kupatana tena. Kwa sasa naomba uweze kusubscribe na kucomment, na unaweza enda hapo mahali kumeandikwa notification, uweze kubonyeza hapo kumeandikwa ho, na utakuwa mahubiri yote ambayo nitakuwa nikiweka yataweza kukufikia popote pale ulipo, uwe uko katika nchi ya Kenya au uko nje. Haya mahubiri yataweza kukupata. Uweze kubarikiwa. Tutaweza kuomba tuweze kukamilishia sehemu ya kwanza hapo. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe, lihimidiwe milele, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.